Karibu katika MCL Matukio inayokukusanyia muhutasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya nchi kwa siku ya leo Jumatatu ya Aprili 9, 2018. Kukuletea habari hizo ni mimi Harriet Makweta. Askofu mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship Zakaria Kakobe amesema yeye ni raia wa Tanzania na anayesema yeye si raia wa Tanzania amwambie yeye ni raia wa nchi gani. Askofu Kakobe ametoa kauli hii leo mara baada ya kutoka kwenye mahojiano kuhusu raia wake katika ofisi za uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam.
Siri kama simu, kwa maana kwamba kama hakuna uovu, kama hakuna chochote kilichofichika, mimi huwezi kuniambia sio raia wa hapa. Ukiniambia sio raia wa hapa, itabidi uniambie ni raia wa nchi gani na nchi gani, na itabidi unipe proof kwamba ni raia wa nchi ya kule. Lakini kabla ya kujenga issue, unajua wenzetu katika nchi nyingine, mtu anasema I'm proud of my country, I'm proud of my nation and so forth.
Amesema ametakiwa kuacha hati yake ya kusafiria ili iweze kuwasaidia kupata taarifa zake muhimu, huku yeye akisisitiza kuwa wanachokifanya kinatia shaka. Mahojiano ya kiongozi huyo wa kiroho yalianza saa 4:53 asubuhi hadi saa 7:55 mchana. Mamia ya wanawake waliotelekezwa baada ya kuzalishwa na wanaume zao wamejazana katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliyetangaza kuanza kuwasikiliza. Kumekuwa na mafuriko ya wanawake wanaoingia kwa kusukumana kwenye ofisi hizo, hali iliyowalazimu walinzi kufunga geti ili walio ndani wahudumiwe. Wakizungumza na MCL Digital leo, wanawake hao wamesema wingi wao unaweza kusababisha baadhi yao kushindwa kusikilizwa.
Yaani angetafuta sehemu nzuri ambayo akatuita tukaje tukajumuika naye, kuliko hii sehemu tumekusanyika, kina mama wanakataliwa kuingia ndani, tumebaki nje na watu wengi wana matatizo. Unaona? Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba mkuu wa mkoa angalau yani atafute sehemu kubwa, wakina mama ni wengi na hapa bado wengine hawajafika.
Vizuri, lakini sasa katika utaratibu bado hatujajua tutaziwekea wapi au tutaanzia wapi tutamalizia wapi, na muda unatuishia hapa. Sasa kama tumeitwa hapa basi tufuate lile lengo, na huyo aliyetuita mkubwa basi tumuone, ili kila mtu atoe hoja yake, tumalizie ili zoezi. Lakini hatujaelewa hapa mpaka hapa tumeishia wapi au tutaanzia, tumeanza vipi, tumekaa tu hapa tuelewe elewe katika huduma.
Vimetengwa vyumba maalumu zikiwamo kumbi za kusikiliza kilichowasibu wanawake hao, zikiwamo kumbi mbalimbali zilizo katika ofisi hiyo. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameahidi kutatua matatizo ya kina mama hao pamoja na watoto waliotelekezwa, ikiwa ni pamoja na kuwatangaza hadharani wahusika watakaokaidi kuwahudumia watoto.
Tuweke utaratibu mzuri ili watu wote wapate huduma. Hata hizo siku 5 zikiwa chache tutaongeza. Na kwa wale wakina baba wakorofi ambao watakaidi wito wetu, moja, tutatangaza hadharani. Kama tukikuita hutaki, unajificha, unajidai kulinda ndoa yako wakati mama yangu huko anateseka, tutakuanika hadharani mkeo ajue na mtoto nje ya ndoa.
Serikali imewarejesha kazini watumishi walioondolewa kwenye mfumo wa malipo ya mshahara kwa kukosa sifa ya cheti cha kufaulu mtihani wa kidato cha 4. Kauli ya serikali imetolewa bungeni leo na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, George Mkuchika.
Ushauri na maoni kutoka kwa waheshimiwa wabunge katika mkutano huu wa bunge unaoendelea. Kutokana na hali hiyo, serikali imeamua na inaagiza kama ifuatavyo. A. Watumishi wote ambao walikuwa na ajira ya kudumu au ajira za mikataba kwa watendaji wa vijiji na mitaa au ajira za muda, employment on temporary terms, ambao walikuwa kazini kabla ya tarehe 20 Mei 2004 ulipoanza kutumika waraka wa utumishi Establishment Circular namba 1 wa mwaka 2004 warejeshwe kazini mara moja. Narudia tena sehemu hiyo. Narudia tena.
Warejeshwe kazini mara moja, walipwe mishahara yao kwa kipindi chote ambacho walikuwa wameondolewa kazini, waendelee na ajira zao hadi watakapostaafu kwa umri kila mmoja.
Na katika michezo na burudani, onyesho la Ngiama Makanda Werrason na kundi lake la Wenge Musica Maison Mere hatimaye kufanyika siku ya Jumamosi Aprili 14 jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, mratibu wa show hiyo Yale Ndosi amesema Werrason atatumbuiza katika ukumbi wa Escape One Mikocheni Jumamosi hii.
Kukataa tena kutokee tofauti ile ya ndege ya Kenya Airways inasumbua, kwa sababu tunafanya program ile timu inayobaki watoke kule Jumatano ili waingie hapa Alhamisi. Inaweza ikatokea tena tofauti ya ndege. Ndio maana nilitengeneza program concert hapa tunaifanya Jumamosi, sio Ijumaa. Tunaifanya Jumamosi na kuangalia program ya kutoka hapa mpaka Mwanza tunaweka Mwanza Jumanne ijayo, sio tena Jumapili.
Na hapo ndio tunatia nanga katika MCL Matukio kwa siku ya leo. Ili kupata habari hizi kwa kina, tafadhali usiache kununua magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti hapo kesho. Pia kumbuka kuwa tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti haya basi itaendelea kukupatia habari moto moto za matukio yanayojiri ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsiki.